Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV kuweza kuzungumza michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Benki ya NBC ambao ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wanakuambia shinda mechi zako na NBC, ikiwa ni sehemu ya ahadi yao ya kuendelea kutoa huduma nafuu na rahisi za kibenki kwa wateja wake. Cha kufanya ni kutembelea tawi lolote la NBC ambalo liko karibu nawe uweze kutimiza malengo yako. Lakini kwa wale ambao wanapenda movie pamoja na series, chimbo pekee ni Boompak Latest Movie and Series. Kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Sinza Madukani, Kinondoni Studio na Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia wapo jijini Dodoma na Mwanza. Na leo Mpenja TV tuko makao makuu ya klabu ya Yanga, tumekuja kuzungumza na mashabiki na wanachama wa Yanga Sports Club waweze kutuambia matarajio yao yakoje kuelekea mchezo wa mkondo wa pili hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, Marumo Gallants dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa 5 2023. Na kama ambavyo tunafahamu, Yanga Sports Club hapa wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa walimkaribisha Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini na aliweza kumchapa kipigo cha magoli 2-0. Sasa Yanga wanakwenda ugenini kule Afrika Kusini. Matarajio ya mashabiki wanachama wa Yanga lakini pia wadau mbalimbali wa soka wakoje? Sisi Mpenja TV tunakwenda kuzungumza nao hapa waweze kutujuza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kwanza kabisa na matarajio makubwa sana timu yangu ya Young Africa. Nasema hivyo kwa kujiamini kwa sababu kwanza tuna mtaji wa magoli mawili ambao tumetoka nayo kwetu, tumeenda nayo wapi? Kwao Afrika Kusini. Kwa kutokana na mwenendo wetu wa timu, kwanza na matarajio makubwa ya kupata ushindi katika timu yetu ya Young African. Na kabisa tunakwenda fainali kwa sababu jinsi tulivyoanza mashindano haya na mpaka tulipofikia, Yanga sio timu ya kuchezea kabisa. Yanga ina uwezo wa kushinda nyumbani na ina uwezo wa kushinda ugenini. Kwa nataka niwaambie wapinzani kabisa Marumo wajiandae kisaikolojia kwamba Yanga tunakwenda kuchukua pointi 3 na tunaingia fainali katika ardhi yao ya Afrika Kusini.
Tukiangalia historia, wana historia kufanya vizuri sana katika uwanja wao wa nyumbani. Nini ambacho unatamani kukiona katika kikosi cha timu yako ya Yanga? Ukikiona hicho unasema kwamba sasa mnatinga fainali.
Kweli wao wanafanya vizuri katika ardhi yao ya nyumbani Afrika Kusini, lakini ukumbuke Yanga hii nayo inafanya vizuri ugenini. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Wao wanapofanya vizuri kwao na pia Yanga anafanya vizuri ugenini. Kwa hiyo tunakutana watu wawili ambao wote tuko bora katika sehemu yake. Sisi tunafanya vizuri tukiwa ugenini na wao wanafanya vizuri wakiwa kwao. Kwa matumaini makubwa ya timu yangu kwamba uangalia mechi tulizocheza ugenini toka tulikoanzia, Yanga ugenini inafanya vizuri sana kuliko hata nyumbani. Mimi kama mshabiki wa Yanga naamini kabisa timu yangu ni bora ugenini kuliko nyumbani. Kwa matumaini makubwa kabisa timu yangu kwamba tunaenda kuchukua pointi 3 kwao.
Kwa historia hiyo ya Marumo, wapo ambao wanasema kwamba Yanga bana hapa hata kama muondoka na mtaji wa magoli 2 lakini wakifika kule watakwenda kupigwa tu. Wewe kama mwana Yanga na kuangalia chama lako Yanga, una nini cha kuambia?
Mimi nataka niwaambie tu kwamba Yanga hii waiangalie vizuri katika mechi zilizocheza toka ilipoanza. Yanga hii bwana inashinda kokote kule. Kwa hiyo hata tunapoenda kwao tunakwenda kushinda vile vile. Kwa hiyo tunachowaambia mashabiki wa Marumo kwa kweli wajiandae kwamba Yanga popote inashinda. Na hii inanipa kiburi kwa sababu tumekwenda ugenini na pia kule ugenini tuna mashabiki wa kutosha kama unavyoona. Kwa hiyo tutacheza mbele ya mashabiki wengi waliopo kule wa Young African, na kama umesikia tayari tumeshavuna mashabiki ambao wanaenda kutafuta, wanaenda kukata kadi za Yanga kule. Kwa kimoja kinachonipa moyo sana kwamba tunakwenda kule tukiwa mbele ya mashabiki wa kutosha. Tunakwenda kufanya vizuri mbele ya mashabiki zetu. Kwa Marumo wasidhani kwamba tunaenda kule kama ni wageni. Tunaenda kule pia ni nyumbani kwa sababu tuna mashabiki wetu, tuna viongozi wetu wametangulia kule. Kwa kitu kinachomoyo moyo kwamba tunakwenda kushinda kwa sababu tutakuwa na watu wengi ambao tusupport sisi tukiwa ugenini.
Yanga mnataka mchukue kila kitu.
Kila kitu hatuachi, kuanzia ndani kwenye nchi yetu mpaka nje ya nchi. Kule vikombe vyote sisi tunachukua kwa sababu timu yetu ni nzuri, uongozi ni mzuri, yani mashabiki tupo. Kwa hiyo yani sisi mashabiki wa Yanga tunalala kila sehemu. Ndio maana tuna uhakika na timu yetu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Yeah.
Wana Yanga wanakuambia kwamba tunapenda Yanga ikifanya vizuri hasa ikishinda, lakini pia kutetema uwaga ni muhimu sana, wanasema hivyo. Vipi kwa upande wako?
Kwa kweli kushinda ni kuzuri na pia na kutetema ni kuzuri, lakini sisi tunafurahia kila goli linapofungwa. Lakini asilimia kubwa watu wa Yanga ni kweli, kutokana na jinsi tunapotetema tunakuwa na furaha zaidi. Tunapenda sana Mayele akifunga goli tuweze kutetema. Lakini kila mchezaji atakapofunga sisi watu wa Yanga tutakuwa na furaha zaidi. Lakini japo kwamba ndio kutetema nao kunapendezesha goli linapofungwa, basi sisi pia tuna furaha tukitetema vile vile. Haina shida.
Sawa, umeweza kumsikia Jacob hapa, mwana Yanga kindakindaki. Nimekuja hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kuzungumza na wana Yanga matarajio yao yakoje kwenye mchezo wa mkondo wa pili hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, Marumo Gallants dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unachezwa siku ya kesho tarehe 17 mwezi huu wa 5 2023. Kazungumza kwa upande wake, nazungumza pia na mwana Yanga mwingine.
Naitwa Frank Magembe, ni mshabiki na kindakindaki wa Young African. Ndio.
Sawa, niambie matarajio yako yakoje kwenye mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo huku mkiwa ugenini Yanga?
Matarajio yangu pamoja na mchezo utakuwa ni mgumu, lakini ni kutinga fainali. Lengo kuu sasa hivi lilobaki ni kwenda fainali, hakuna mjadala tena. Pamoja na tunaheshimu mpira na kanuni za mpira, lakini mwisho wa siku tuna imani dada yangu tutafuzu kwenda fainali. Hilo hakuna mjadala.
Kwa nini unaamini hivyo? Nini ambacho kinakupa ujasiri?
Ubora wa kikosi kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wenye ubora, wanalipwa vizuri, wanajituma. Angalia performance ya mchezaji mmoja mmoja dada yangu. Ni wachezaji ambao wenyewe wana kiu ya mafanikio. Sasa kile kiu cha wachezaji kuwa na mafanikio, mimi kinanipa matumaini kwamba ninakwenda fainali.
Mchezaji mmoja mmoja kama wewe.
Yule blue striker, yule Fisto, defender kama Baka na wachezaji wote kwa ujumla, kwa kweli wananipa imani kubwa kwamba tunakwenda fainali. Ndio dada.
Nini ambacho unatamani kukiona kwenye kikosi chenu cha Yanga wanapokwenda kukutana na Marumo kwa mara ya pili?
Ni ushindi. Hakuna mjadala. Ni ushindi wa aina yote, ili mradi tuvuke. Yaani kikubwa ni kuvuka kwenda fainali. Hakuna kitu kingine dadangu tunachokisubiri. Hakuna hapo maneno, hakuna siasa hapo. Ni ushindi kwenda fainali. Lakini ulikuwa ukiwafuatilia wachambuzi wa mpira wanakuambia Yanga ya sasa hivi inacheza mpira unaoonekana. Hao wachambuzi wenye 10% ndio wanaungana na wale wa CAF ambao leo wameiappreciate Yanga kwenye ya 9 kwa ubora barani Afrika.
Kwenye hii Yanga yako sasa hivi nini ambacho kimeongezeka?
Huu ni mwaka wa kwetu Young Africans, na ninakuhakikishia dada yangu, hii ni trailer. Msimu ujao tunasajili watu kama wanne wa maana, tunaongezea pale. Mwaka tunaleta klabu bingwa Afrika. Mpira sasa hivi Afrika tumeshagundua mbinu zao. Zamani kwa ni ujanja ujanja tu.
Hapo sasa hivi Yanga tayari imeshajua mbinu.
Zamani kwa ukienda ugenini umewekewa pilau mechi sita kabla, mafuta yale yanakuvuruga, umepulizwa pulizwa kidogo vikatu perfume. Si tumeshagundua sasa hivi kwamba kumbe mbinu yao ni hii. Sasa hivi tunajihudumia sisi na tunasajili wachezaji wenye ubora. Fiston Mayele, sisi tuna mchezaji ligi nzima ya Tanzania ndiye anaongoza kulipwa mshahara mkubwa.
Ambaye ni nani wewe?
Stephane Aziz Ki
Yule ndo analipwa mshahara mkubwa kushinda
anaongoza kulipwa mshahara mkubwa Tanzania.
Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki, hakuna mchezaji yote ligi kuu. Yaani hivi utasikia tu hivi, utawasikia wachambambuzi ndio wanakudanganya tu, hosti fulani, hakuna. Sisi tuna mchezaji ndiye anaongoza kulipwa mshahara na tuna mchezaji namba 2 anaongoza kulipwa mshahara mkubwa.
Nani wewe?
Tuna mchezaji namba 3 anaongoza kulipwa mshahara mkubwa.
Au namba 2 ni nani?
Labda nikupe kifupi. Aziz Ki, Fisto, Bernard Morrison, Juma Shabani. Hawa ni wachezaji wanaongoza kulipa mishahara mikubwa Tanzania. Na klabu yenye bajeti kubwa kulipa mishahara mikubwa ni klabu ya Young Africans. Ili ushindane Afrika ni lazima uweke uwekezaji wa kweli, sio maneno maneno tu. Wa kutwiti kwenye mitandao, utawashinda tu kwa kutwiti kwenye mitandao. Huwezi kuwashinda dadangu watu kwa kutwiti kwenye mitandao. Wekeza watu waone una Fiston Mayele. Ukimtoa Fiston Mayele unaleta nani? Sisi leo mchezaji, yani leo nakuhakikishia hata Mayele akipata kanani kidogo, kuna mtu atakaa pale.
Akipata nini?
Akataka injury kidogo, kuna mtu tu atakaa pale. Afu leo nakuhakikishia tunaweza tunda kiburi hata tukiamua hata tunaweza tukamuuza Mayele. Alafu tukashusha mtu wa maana zaidi yake. Sababu hela ipo, sisi tunafanya uwekezaji wa kweli. Na ndio maana leo unatufikisha hapa tulipo. Hatuna bla bla, zile propaganda si nini hamna.
Kuna kwingine kuna propaganda nyingi.
Maneno tu. Na kipindi kile unajua walikuwa wao peke yao. Kipindi kile sisi tuna matatizo, wao wakawa wao peke yao.
Wakina nani?
Makolo. Wakajisahau.
Mtani wako yani Simba.
Wakajiona wao wako peke yao, wamewekeza wakajisahau. Sasa sisi tumekuja kuonyesha jinsi ya kuwekeza. Sasa hivi wana haha sasa. Ni muhaha sasa wanao. Na taarifa tulizonazo za chini chini, nasikia Super League inaweza tukaongezwa.
Wacha bwana wananchi kuingia hapa.
Kwa taarifa zilizoko za chini ya carpet, Super League inaweza tukaingia hii. Sasa wajiandae na kwenyewe kule. Sasa tunakutana wale watoa kule, ndio tunakutana nao. Ndio wataona je, huku kumbe tulitolewa kwa bahati mbaya tu. Dada yangu.
Sawa, kila la heri mwananchi.
Labda nimalizie, hata hao waliotutoa sisi kwenye ile takwimu ya vilabu bora wako nyuma yetu na wenyewe wale. Sasa ndio wajue kwamba sisi tuko juu. Wakati mwingine ni matokeo tunabidi uyaheshimu. Mtu anaweza kukutoa, kumbe ni kwa bahati mbaya. Kama vile Rivers alivyowatoa wale nani TP Mazembe, ni bahati mbaya tu. Lakini sio football. Lakini sisi tumepata matokeo kwa sababu tumewekeza na matokeo, na ninakuhakikishia njoo kesho kutwa hapa. Sisi tunakwenda finali, na finali sijapata taarifa. La sababu nisaidie. Hivi tunaanzia hapa au tunaanzia ugenini? Kwa taarifa bado sisi tunabeba kombe dada.
Bado itaambiwa. Nabeba kombe
Nakwambia tunabeba kombe.
hili la shirikisho Afrika.
Tunabeba kombe.
Mwananchi unajiamini sana.
Nakuhakikishia uende tarehe 30 kule baada ya tarehe 6 finali ya mwisho. Nenda airport
Kwa mimi mtazamo wangu mimi nachoomba mimi kwamba viongozi wajipange, sawa, kwa sababu kwamba wale wapinzani wetu wale tusiwadharau, sawa, ule ni mpira. Kwa hiyo sasa kwamba wachezaji na viongozi kwamba wasibweteke kwa matokeo ambao walioyapata huku. Ule ni mpira, wajipange, waende wakapambane, sisi tunakwenda fainali. Hicho tu.
Kwa nini unaamini mnakwenda fainali?
Kwa sababu mimi naamini ni kwanza jambo moja, technical bench, sawa, uongozi mzuri na wachezaji nao wako bora, sawa. Kwa hiyo kwamba mimi ninachoomba wachezaji wapambane mpaka tone la mwisho, wasikate tamaa. Ule ni mpira, wasibweteke, sababu tayari washakuwa mabingwa, kwa bwana hii kazi ishakuwa nyepesi. Hapana, mpira uko hivyo. Mpira unaweza ukashinda nyumbani ukafungwa ugenini. Kwa hiyo chukulia mfano mzuri mechi kama ya juzi hapa ya Wydad na wale Mamelodi Sundowns. Mwisho wa siku wale wamefanywa hujuma uwanjani wakawa wako pungufu, lakini mwisho wa siku hajapata ushindi. Kwa hiyo mpira una matokeo ya kikatili. Kwa mimi nachoomba kwamba watu wajipange, wasikate tamaa, Yanga anakwenda fainali.
Kila la heri.
Haya.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.